Mama, jitahidi unywe uji hata kidogo mama yangu.
Inaonekana mamako anapenda sana vijana wadogo. Aliwachanganya wale. Ndio maana wakamfanya vile.
Tariki ndo alimbaka mama yangu Neema.
Yule kijana na mwenzie ndio walimbaka mama yako mwanangu.
Hivi Brian, nifanye nini ujue kwamba mimi nakupenda?
Nakupenda sana Brian.
Hata mimi nakupenda sana Naima.
Nilichoamua ni kuwa na Tarek.
Lakini leo nimeona na kutambua kiasi gani unanipenda. Hata mimi nakupenda sana Rachel.
Nampenda Brian. Hebu niambie ukweli. Siku zote hizi tatu ulikuwa wapi? Kaka yako anakutafuta. Alafu nasikia siku zote hizi ulikuwa kwa Seba. Kuna ukweli hapo?
Ndiyo, nilikuwa kwa Seba na hata hapa unavyoniona tuko kwa Seba.
Ilikuwaje kuwaje?
Unakumbuka siku tulivyoenda shule? Nilitoroka shule nikaenda kwa Seba. Unajua Seba kanitongoza kwa muda mrefu sana. Na mimi nikashindwa kumkatalia. Kwao ndo akaniambia tuonane, ndipo nikaenda kwake. Kufika kwake, si unajua tena katika yale mambo mambo tena, nikapoteza fahamu. Sikujua nipoteza fahamu kwa muda gani, ila nilipokuja kuamka sikumkuta Seba. Ninavyohisi alijua nimekufa. Kwa Kwa mimi ndo nikabidi nijikongoje na kuja hapa kwenu.
D, mbona una hatari wewe? Unatoroka shule unaenda kwa mwanaume? Je, ungekufa huko ingekuwaje?
Ndio hivyo, nashukuru Mungu tu niko salama.
Ehe. Kwa hiyo una mpango gani na huyo Seba?
Mimi sina mpango wowote kwa sababu hata hivyo sijui Seba mwenyewe yuko wapi. Ila mimi ninachoomba tu rafiki yangu, nikae hapa kwenu, baadaye nitaondoka nyumbani.
Sawa, haina shida, wewe ni rafiki yangu, nitafanyaje? Pumzika, baadaye nitakupeleka kwenu.
Sawa, nashukuru.
Ili lazima nikufunge mwanangu.
Siku makete cha kuongea.
Ndio nakwambia hii lazima ukae mwanangu.
Nasema kweli unamfunga.
Oi.
Ngoja tuone.
Hivi mimi ndo vitu vangu hivi, wananielewa huko nikotoka. Siku makete nikuonyeshe labda.
Naona mtoto anavyokufa.
Kawaida hiyo.
Naona mtoto anavyokufa.
Wananielewa.
Chakula.
Eh.
Kweli unamfunga.
Huyu. Hivi mwanangu. Naona sasa hivi umeamua kumletea mwanaume dadako nyumbani kabisa.
Nisikilize. Yaani sio kila mtu unaomuona ukajua ni wauni tu. Yule mimi ni mshikaji wangu. Nimeamua kumsaidia na matatizo yake. Na wala hana hizo itikadi unazosema wewe. Siku makete mambo mengine hayakuhusu ndugu yangu.
Kwa babu, kuwa makini, yule mjomba alikotoka huko ni kiwembe hatari. Angalia.
Ah, kweli sio poa wanangu. Unachekesha.
Namwambia ukweli.
Ajiangalie.
Kuwa makini na yule mjomba. Usije ukajikuta akawa shemeji yako.
Bwana twende, mbona umeduaa?
Sio makete.
Mimi nataka nicheze bwana, twende faster. Oya. Vipi? Umemrusha mwenzetu mwana anaondoka hivi.
Anamwai dada yake kule asia akapitiwa na mgeni.
Sema naye umemrusha sana.
Na mimi namwambiaga ukweli, mimi napendaga kuambiaga watu ukweli.
Kwa hiyo kusema yule jamaa kiwembe.
Sababu mjomba mimi namjua vizuri alikotoka huko.
Ah. Kwa hiyo kusema atapita na dada yake.
Wewe subiri uone.
Mama, jitahidi unywe uji hata kidogo mama yangu.
Inaonekana mamako anapenda sana vijana wadogo. Aliwachanganya wale. Ndio maana wakamfanya vile.
Tariki ndo alimbaka mama yangu Neema.
Yule kijana na mwenzie ndio alimbaka mama yako mwanangu.
Hivi Brian, nifanye nini ujue kwamba mimi nakupenda?
Nakupenda sana Brian.
Hata mimi nakupenda sana Naima.
Nilichoamua ni kuwa na Tarek.
Lakini leo nimeona na kutambua kiasi gani unanipenda. Hata mimi nakupenda sana Rachel.
Nampenda Brian.
Ninakimbia oh, sijui kosa langu ni lipi, lakini jina langu lipo midomoni mwao. Polisi, ndugu zake, wote wananitafuta na moyo wangu unavuja damu. Kila kona ninayopita naangalia nyuma, sireni zikilia zinanifanya nipoteze nguvu. Nilimpenda kwa moyo wote, lakini amenisaliti.
Sikujua mapenzi yangu yatakuwa mzigo. Leo anasema kapotea, macho yote kwangu. Wanasema mimi ndiye mwisho wa safari yake, lakini kiapo mbele ya Mungu na dunia sijui.
Sabrina, umefuata nini hapa?
Kisimpo, nimesikia umepata matatizo. Kwa hiyo nimekuja kuona nithibitishe kwamba matatizo yanahusiana na D.
Au ni maisha yangu mimi, wewe hayakuhusu.
Yananihusu kwa sababu nakupenda.
Unanipenda? Sabrina, hayo masuala ya upendo yameshaisha kwangu mimi. Hakuna chochote kati yangu mimi na wewe. Sawa? Yaani sahau kabisa. Na kuanzia sasa hivi sitaki kujihusisha na kitu chochote kinachohusiana na mwanafunzi.
Kwa nini?
Kwa sababu sikupendi tena.
Lakini mimi nakupenda.
Nakuomba utoke.
Sasa natokaje?
Toka!
Mimi siwezi kutoka.
Sabrina, toka.
Siwezi kutoka.
Toka!
Natokaje sasa?
انت لمؤمن أحبك والثابيده، انت لمؤمن أحبك والثريدة، انت لمؤمن أحبك والثريدة، انت لمؤمن أحبك والثالي، انت لمن.
Naona unawajibika.
Eh.
Vipi, naweza nikakusaidia?
Amna, usijali.
Ah, acha hizo bwana. Unajua kazi kusaidiana eh?
Amna, usijali, vyombo vyenyewe vichache hivi, mbona fasta chap. Naosha.
Unajua sio vizuri kwa sababu mimi nakaa tu ndani eti niletewe chakula nile. Eh, hata kazi ndogo ndogo nisifanye.
Usijali bwana.
Ah, sio vizuri bwana.
Kweli?
Nitakuwa nimekurahisishia.
Eh, sawa.
Sasa siku nyumbani kuna siku moja hiyo kaka aliambiwa oshe vyombo. Aliambiwa oshe vyombo akakataa, baba yule alifura. Wewe. Ilikuwa hatari mama. Yaani ni hatari sana.
Kwa babu, kuwa makini, yule mjomba alikotoka huko ni kiwembe hatari. Angalia.
Ah, kweli sio poa wanangu. Mnachekesha.
Namwambia ukweli.
Ajiangalie.
Kuwa makini na yule mjomba. Usije ukajikuta kwa shemeji yako.
Twende, mbona umeduaa?
Siko makete.
Yajayo.
Vipi, naweza nikakusaidia?
Amna, usijali.
Ah.
Si unajua tena katika yale mambo mambo tena nikapoteza fahamu. Sikujua nipoteza fahamu kwa muda gani, ila nilipokuja kuamka sikumkuta Seba.
Hivi mwanangu, naona sasa hivi kumletea mwanaume dadako nyumbani kabisa.
Sabrina, umefuata nini hapa?
Kisimpo, nimesikia umepata matatizo. Kwa hiyo nimekuja kuona nithibitishe kwamba matatizo yanahusiana na D.
Anamwai dadake kule asia akapitiwa na mgeni.
Sema nao umemrusha sana. Kwa hiyo kusema yule jamaa kiwembe.
Nakuomba utoke.
Sasa natokaje?
Toka!
Mama, jitahidi unywe uji hata kidogo mama yangu.
Inaonekana mamako anapenda sana vijana wadogo. Aliwachanganya wale, ndio maana wakamfanya vile.
Tariki ndo alimbaka mama yangu Neema.
Yule kijana na mwenzie ndio alimbaka mama yako mwanangu.
Hivi Brian, nifanye nini ujue kwamba mimi nakupenda?
Nakupenda sana Brian.
Hata mimi nakupenda sana Naima.
Nilichoamua ni kuwa na Tarek.
Lakini leo nimeona na kutambua kiasi gani unanipenda. Hata mimi nakupenda sana Lecho.
Nampenda Brian.
Ni jana tu mimi na yeye kukutana, nikatupa voko, mtoto kaja, kafika muda wa kujichana. Sio rahisi japo ilikuwa simple, kwa sababu ye ni demu wa kisimpo, alafu pia ye ni mtoto wa kidato. Sikujali si nikapeleka moto. Baada muda tumechill tu mageto, toto njaa ikamletea changamoto, ikanibidi nichomoke chap chap fasta fasta nkamfatie soto. Ile kurudi sikuamini nilichokiona, amsha sana di kuamka akagoma, kichwa kikagonga, shida nkaiona tena nkashindwa kujua nini cha kufanya. Nani ataniona mimi kweli? Nani nikimwelezea ataniamini? Nani ataniona sio katili? Nani atanisaidia? Nani ataniona mimi kweli? Nani nikimwelezea ataniamini? Nani ataniona sio katili? Nani atanisaidia mimi?